Nina kila sababu ya kusema ni asante. Asante Mungu anayotenda vitu zake kwa majira yake na nyakati yake. Hii sasa Baba, nimekuja mbele yako mara nyingine tena, mwambie Jehova unikumbuke katika hali ambapo ninapitia. Haijalishi hiyo hali ni ngumu namna gani, Mungu ambao tumesimama mbele yake ni Mungu ambaye hakuna jambo ngumu ambapo hawezi kutenda mwanadamu akiamini kwake. Ninakusihi Jehova Yawe, ninapotumika mbele yako Baba yangu siku ya leo, ninaomba Bwana ukatukumbuke, ukatuonekanie Jehova Shama katika maisha yetu, jamii yetu, Baba yangu, ardhi yetu, kazi ya mikono yetu, Jehova Shama. Unapotuomba mbele yako Bwana, ninaomba Bwana ukatukumbuke. Mungu, wewe ni Mungu anayekumbuka watu wake, wewe ni Mungu asiyewacha watu wake Jehova. Asubuhi ya leo Baba, ninakusihi mfalme wa falme, haijalishi nini inatendeka, haijalishi ni hali gani ambapo napitia, haijalishi kilio imefika kiwango gani, Mungu ambapo tumesimama mbele yake ni Mungu anayekumbuka watu wake. Alikumbuka hata huko Shilo. Siku ya leo ni siku ambapo Jehova anapoenda kujidhihirisha mahali hapa, Mungu wa nguvu, Mungu mwenye uwezo, anayekumbuka watu wake Jehova, ninakusihi Bwana ukajitukuze, ninakusihi Bwana ukaonekane, ninakusihi Bwana ukanene, ninakusihi Bwana ukafungulishe vitu zako, ninakusihi Bwana ukatende jambo sio kawaida. Wacha sifa na utukufu irudi kwako mfalme wa falme, wacha Bwana ukainuliwe, wacha Bwana ukapokee sifa. Mungu anayekumbuka watu wake, wewe ni Mungu anayependa watu wake na upendo wa ajabu. Ninakamilisha maisha ya kila mtu nikichovya mbele ya damu ya Kristo, nikimsihi Jehova Yawe anayeweka njia pasipo na njia, anayetenda mambo ya ajabu. Wacha Bwana ukatukuzwe, wacha Bwana ukainuliwe, wacha Bwana ukapokee sifa, wacha Bwana uhimidiwe. Asante Yesu, asante kwa kila nafsi, asante kwa nguvu zako na uweza yako, asante kwa nguvu yako kuwa mahali hapa, asante kwa ajili ya Sabato takatifu ambapo umetakasa, umebariki. Ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu ambapo ulipenda siku yako ambapo ulisema ni siku ambapo nilistarehe. Ninakamilisha maisha yangu kila mtu nikichovya damu yako Kristo. Asante mfalme wa falme, wacha Bwana ukatukuzwe, wacha Bwana ukainuliwe unapokumbuka watu wako, unapoingilia katika maisha yao, hali gani ambapo napitia. Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, unapoingilia mambo ya ajabu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa katika nchi yako, unatukuza ufalme wa Sayuni, unakuinua Jumamosi. Kumbuka watu wako majira kama haya, kumbuka watu wako na maji, kumbuka watu wako na baraka. Wewe ni Mungu wa miujiza unaotenda mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Asante Bwana kwa Misri chake hiyo, kwa wana wa Israeli wakiwa Misri, ulishuka na kuambia na Musa kwamba nenda ukaokoe watu wako mahali ambapo wanahitaji. Bwana ukakumbuka watu wako, kumbuka watu wako kwa nguvu zako na uwezo yako. Wacha Bwana ukatukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe. Wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Yawe, wewe ni Mtakatifu, hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa ni nani? Wa kupewa sifa ni nani? Asante Yesu, asante Jehova. Na ni katika aliyeumba mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu aishie milele. Baba yangu, imefika majira na masaa, ninaenda kuachilia neno lako ambayo uliumba nayo mbingu na nchi, neno ambayo haibadiliki. Wacha sifa na utukufu irudi kwako unapoenda kuachilia neno lako ambayo ni dawa. Wacha Bwana ukaponye watu na kubariki na kutatua kila shida, kila dhiki, kila mateso, na jina lako kuinuliwa, na sifa, heshima na utukufu irudi kwako, katika jina la Yesu wa Nazareti nimeomba na tena kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni nyote katika ibada yetu ya mwisho ya wiki tunapojiandaa kwa ajili ya ibada ya maabudu ya siku ya Jumapili, na Mungu akubariki. Haleluya. Jisikie huru. Bwana apewe sifa. Mtumishi amefundisha habari ya imani, na mimi pia nitajenga hiyo misingi ya imani, na pia wakati ambapo nitafundisha ukae tayari wakati wote, nguvu za Mungu anaenda kushuka, isikupate kama uko off guard. Haleluya, Bwana apewe sifa. Point number one. Point number one with faith.
A look of faith is to know what God says about situation. A look of faith. A look of faith is to know what God says about situation. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
If you have a look of faith, you will know what God is saying about your situation. Bwana apewe sifa.
Amen.
There's a time you can pray a prayer of faith, you can ask of faith, a request of faith, but there's also a look of faith, a look of faith, a look of faith. A look of faith is to know what God says about your situation. Hallelujah.
Amen.
Wakati umeingia katika mkutano kama hii, change your mentality of thinking and how you see things. Have a look of faith. If you have a look of faith, you will know what God says about your situation. Hallelujah.
Amen.
I confirm in the book of Apostle of Acts, chapter 14, verses 8 to 10. Karibu.
Nasoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 hadi 10. 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa mguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni dhaifu tena ni kiwete. Hivyo ndio vile alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni dhaifu tena ni kiwete. Haleluya. Na tangu kuzaliwa kwake yeye ako ni dhaifu tena ni kiwete. Continue.
ambaye hajaenda kabisa. 9. Mstari wa 9.
The Bible says, who had never walked. Katika udhaifu yake, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye hajawahi kutembea. Wewe kuna vitu zingine ambayo imeweza kutendeka katika maisha yako, lakini kuna zingine hazijawahi kutendeka. Lakini huyu hivi ndio vile alivyozaliwa. Haleluya.
Amen.
Continue.
Mstari wa 9. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kupona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona vile umeketi hivi. Praise God.
Amen.
If you have a look of faith, you will know and you will believe that there is something that I carry for you.
Amen.
Hallelujah. The Bible says, verses 9, this man had Paul speaking. This man had Paul speaking. Paul observed him internally and seeing that he had faith to be healed. Hallelujah.
Amen.
Huyo Paul alimuona kulikuwa kuna watu wengi, na huyu ambapo tangu kuzaliwa kwake hajawahi kutembea na tena ako weak. Katika macho ya imani ambapo Paul alimwangalia huyu mtu, aliona licha ya kwamba alizaliwa hivi, lakini imani yake ninapotazama, ako na imani ambapo anaweza kuona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ako na imani ambapo upako ambapo niko nayo anaweza kuona, kuangalia tu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama, wakati nimeingia ulikuwa fully connected, tena uka withdraw, tena ukarudi kwa imani. Na yule mama pale, wewe mama, Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa kwa kiwango ambapo hata kidogo nianze deliverance kwa sababu ya kitu ambapo niliona. Unajua mtu mmoja imani yake ikiinuliwa imetosha kubadilisha hali yote. Haleluya.
Amen.
Wakati umeingia katika mkutano ya Yesu, silaha yako kubwa iwe ni maombi, omba maombi ya imani, ili kuona ona kwa imani ambapo ukionekana, ionekane imani ambayo imeshinda hiyo hali ambapo unapitia, ambapo nguvu ikitoka, nguvu haitatoka miss.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I repeat verse 9. The Bible says, this man heard Paul speaking. Kwa kusikia tu Paul akizungumza habari ya Yesu, habari ya ukombozi. Haijalishi Paul alisikia nini, alisema nini, lakini yale alisikia ni maneno ya imani. Haleluya! Na yeye alikuwa akona imani. The Bible says, Paul observing him internally, kwa ndani ya roho. Haleluya!
Amen.
Kuna vile ambapo unaweza kuangalia outward, vile umesongwa, vile unatembea, vile umevaa. Praise God. That one cannot help. That one cannot help. That one cannot change anything. Praise God. But if you look internally, if there is something that can change you, praise God. That he had faith to be healed. Licha kwamba udhaifu yake, licha kwamba hajawahi kutembea, licha kwamba hivyo ndio vile alivyozaliwa, lakini ndani yake ilionekana imani ya kwamba anaweza kupona.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuwa na imani ya kwamba unaweza kubarikiwa.
Amen.
Kuwa na imani ya kwamba hali ambapo unapitia unaweza kukombolewa. Hapo ndio unaruhusu neno la Injili kusimama. Hapo ndio unakuwa na imani ambapo wokovu yako itasimama. Haleluya! Unakuja kama uko full, ambapo ukionekana, praise God.
Amen.
Have faith, what am I saying? Have faith that is above your situation. Haleluya! Hiyo hali ambapo unapitia, kuwa na imani ambapo imeshinda hiyo hali.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa na imani ya kushinda mauti. Imani ambayo Yesu alikuwa nayo ilishinda mauti. Ndio sababu hakunung'unika, akamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako uniotolee hii kikombe hiki ya mauti, na kama sivyo, wacha mapenzi yako itimie. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu kikombe hiko haingeweza kuondolewa, yake haikuondolewa ili yetu iondolewe kupitia kwake.
Amen.
Ilikuwa ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo umekuja, kama uko na imani ya kuonekana ya kwamba unastahili kupewa, kama haikutimia, ujue kwamba hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kuna vitu zingine tukiomba vitu vyote itoki, kuna vitu zingine ambapo ni za Mwenyezi Mungu ambapo zinabaki hivyo. Haleluya!
Amen.
Na kuna vitu ambapo Mungu anataka itoke. Wakati ambapo kumeonekana kwako imani ambayo imeshinda shida yako, ujue automatically wewe utaponywa. Kama leo haukuja na imani kama hiyo, siku yote ukienda katika mkutano ya Injili, kuwa na imani ambayo imeshinda hali ambapo unapitia.
Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua vitu ambapo watu wanapitia, vitu ambapo watu wanapitia, vitu ambapo wanapitia, ukienda na protocol you doubt, na ukienda na imani you do not doubt. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda na mtindo kwamba watu wanaendeka hivi. Kuna binti moja alikuwa hapa, alikuwa anaenda Germany na document yake haikukamilika. Yeye iligunduliwa akishafika Germany ya kwamba verification yake haikukamilika, lakini alikuwa anataka kwenda wapi? Si Germany, si ako huku, si zinatengenezwa kama huku. Haleluya.
Amen.
Sasa ile kitu ambapo ilifunga macho ya wataalamu, wataalamu ambapo wameongeza na macho hivi, wanaangalia hivi na wakitingisha kichwa. Hizo papers ukipeleka, naangalia page 1, page 2, page 3, B bla bla bla, na anaweka huku na anaweka saini yake, na anasema kweli huyu ni msomi mtaalamu, haijalishi umri yake. Ilishinda wataalamu kutambua. Haleluya.
Amen.
Wakatambua wakifika wapi? Huku. Hata Yule mtu ambaye alimuinvite tena akakataa kusign invitation that letter, na that letter inatakikana kwa airport. Yeye alipofika hakuulizwa hizo, hakuulizwa hizo. Yeye anajikuta ameshapita kafika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukienda mahali usienda kwamba fulani alifanyiwa hivi na kafaulu na yake ilikuwa hivi na haikufanyika. Wewe nenda na imani ambapo itaonekana. Ikionekana mambo yako kwisha. Ukishakuwa na imani, wanajua hiyo kitu unajua. Wanajua hiyo kitu iko. Alo, ukienda na imani wanajua hiyo kitu iko hapo. Wanajua ya kwamba wewe huwezi kukosa hiyo kitu.
Amen.
Mungu anamwambia tu kwamba hiyo kitu iko sawa, hiyo kitu iko sawa, hiyo kitu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Paul, kila mtu hapo alikuwa keen. Paul was very keen in his teaching. Teaching was deep in the spirit that can touch the heart of somebody. The one that was hearing, that teaching built his own faith in such a way that he believed that this man has carried anointing that can deliver me. Hallelujah.
Amen.
Wakakutana watu wa imani, ukombozi ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote unapoenda kwa mkutano usichukume tunaenda. Kwanza tafuta imani. Tafuta imani. Jana niliona kawaida ilikuwa white. Tukasindikiza watu wakaenda kulala kabisa. Watu wakaenda kulala, watu wakaanza kung'orota. Kumbe watu wakati wanalala wananguruma vizuri. Sasa ndio tukarudi hapa kwa maombi. Ndio tukarudi hapa kwa maombi sasa, maombi ya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ile ilikuwa general prayer, lakini sasa tumerudi kwa maombi ya imani. Ili ukisimama hapo unaona hii ndio maisha yako, hii ndio maisha yako, na hivi ndio hivi, na nitafundishwa namna gani ili wewe ukutane na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Verse 10.
Mstari wa 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mambo ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu. Imani wanga inanyamazisha vitu yote. Ukitaka kufuatwa vitu, utaambiwa kwenu kuna madhabahu hii. Utaambiwa ya kwamba wewe huwezi kufanya kazi hadi baba yako hakufanya kazi. Utaambiwa mama yako hakuoleka, nyanya yako pia hakuoleka, hati wewe huwezi kuoleka. Sasa hizo vitu zikishaingia kwa akili yako, unaanza kuoperate na madhabahu. Hizi madhabahu iko kwetu. Utahangaika. Utahangaika. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe hizo vitu nyamazisha, nenda na imani. Hizo vitu nyamazisha, they are there in the spiritual realm. You cannot change them. Kanisa, Bwana asifiwe. But if you come by faith, ukionekana hizo vitu zitakuweko, lakini hazitafunga ili wewe usifike mahali Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambapo haliwezekani tukiamini. Hizo vitu they are there. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo ziko, lakini wewe ukikuja kwa imani hizo vitu unanyamazisha. Haleluya. Yesu akamwambia madada yake Lazaro, niliwaambia mkiamini yote yote inawezekana. Haleluya. Si moja. So wakati uko hapa, zile vitu ambapo unaambiwa kwamba hii hivi, hii hivi, hizo toka huko, weka kwa imani ambapo inaweza kuonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi. Soma verse 11. Verse 11.
Mstari wa 11. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuamini ya kwamba mtu kiwete na tena dhaifu anaweza kutembea, mtu ambapo alimjua hawapo. Unajua wakati vitu zinatendeka, watu tena waamini Mungu, wanasema ni miungu zimekuja kwa mfano za wanadamu. Leo tumeona miungu zimekuja kwa mifano za wanadamu, vitu zinatendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anatenda vitu, wakati watu wameinua imani, tena watu wanatoka kwa Mungu, watu wanarudi kwa miungu. Haleluya.
Wakasema leo tumeona miungu na macho yetu yamekuja kwa mifano za wanadamu. Haleluya!
Amen.
Sasa wewe wakati unapoishi katika dunia hii, jua matendo ya Mungu na ujue matendo ya miungu. Ujue matendo ya Mungu na ujue matendo ya miungu. Haleluya!
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hawakujua matendo ya Mungu. Sasa kwa sababu hawakujua matendo ya Mungu, huyo ndio alikombolewa. Wengine hawakukombolewa kwa sababu God is a jealous God. Wakati ambapo hajatukuzwa, yeye atendi. Wakati miungu zimeinuliwa, Mungu sasa ananyamaza. Kama ingefunuliwa kwao, wainue jina la Mungu, wawe na imani kwa Mungu, wengine pia wangekombolewa. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Katika mkutano unaweza kufanya Mungu asifanye mengi kwa sababu namna unavyochukua vitu. Haleluya.
Amen.
Hapo nimeeleza vizuri? Naenda kwa ingine. Point number 2. Point number 2. What a mark of blessing is the look of faith to Jesus Christ. There is healing, light, life, in fact, everything. What I mean of blessing is the look of faith. Is the look of faith. Is the look of faith to Jesus Christ. There is healing, light, life, in fact, everything. Matthew chapter 9, verses 27 to 30. Hiyo ukitaka kufupisha, chukua tu the look of faith to Jesus Christ. There is healing. Hallelujah.
Amen.
Matthew chapter 9, verses 27 to 30.
Nasoma maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 9. Nasoma kuanzia mstari wa 27 hadi wa 30. 27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Vipofu walifuataje Yesu? Vipofu walifuataje Yesu? Hao watu waliona Yesu kwa imani. Hao vipofu waliona Yesu kwa imani. Praise God.
Amen.
Hao watu waliona Yesu kwa imani. Unaona ukiwa hapa, anza kuona baraka yako kwa imani. Kama una mtoto, anza kuona mtoto yako kwa imani.
Amen. Amen.
Anza kuona biashara yako kwa imani. Anza kuona ndoa yako kwa imani. Uangalie ndani ya Yesu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa kipofu, unajua pale kwa feri mimi naangalianga yule ambapo ni kipofu kabisa. Nikitaka kumbariki natafuta ile kipofu kabisa. Na tena kuna mwingine ananiimbianga vizuri sana pale. Kwani nyinyi mnatembeanga tu? Bwana asifiwe. Mimi nikienda na gari, kama kuna driver, mimi natoka kwa gari naenda kusikiza nyimbo yake, natafuta yeye. Ananiimba, ako very serious katika kuimba kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi ni mwalimu na mpaka nijue ninafundisha nini. I must learn. Make well. Every day is a learning day. Sasa hawa vipofu walilia na wakafuata Yesu. Walifuata Yesu kwa imani, kwa imani. Praise God.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kukua hapa physically, but you are not here by faith. If you are here physically, that thing that you want from Jesus, you cannot get it.
But if you are here by faith, automatically ushapata hiyo kitu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa kuna vitu ambapo if you have a look at Jesus by faith, you will see just Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipofu walikuwa na Yesu wakilia, walikuwa naona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hapa tayari watu wameanza kuona miujiza yao. Kuna watu wameshaanza kuona ile kitu wanataka.
Amen.
Wale watu ambao wako kwa imani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. We are in verse 27. The Bible says, when Jesus departed from there, two blind men followed him, crying out and saying, Son of David, have mercy on us. Kitu ambapo wangeweza kufanya ambapo ni ya kawaida, wangelia. Kulia pia kuna kulia ya imani, lakini kulia kwao kwa sababu ni kupasa sauti, wanaweza kusikia kwamba Yesu yuko hapa, waanze kulia kama Bartimayo. Bartimayo cried a cry of faith.
Amen.
Yeye hakufuata Yesu kuona kwa imani. Yeye alilia kukulia of faith. Unaweza kukuwa na problem, na mimi pia niko na problem, na namna formula ambapo mimi nita approach nao Yesu nitakombolewa, na wewe pia ukiapproach na yako, so long as ni ya imani. Haleluya.
Amen.
Kitu ambapo inaangaliwa ni imani. Kukuja bila imani, licha ya kwamba kuko haiwezi kufanya kitu kutendeka. Bartimayo alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, hawa pia ni vipofu, lakini wakati Yesu anatoka sasa, wakati Yesu anatoka, kuna kitu waliona kwamba huyu ametosha kutuponya, wakaanza kulia. Kulia yao haikuwa identified, lakini kitu ambapo wali kumuona Yesu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaenda anaona na macho, nao pia wanamuona kwa imani. Unaona mambo ya imani. Hivi sasa kuna vitu nitaona kidogo. When you have faith, we meet in the spiritual realm. Hallelujah.
Amen.
Unaona matajiri wakikutana, kukuwa marafiki si kazi kubwa kwao. Mtu anaweza kupea mwenzake kazi. Mtu anaweza kusema hi, hi, how are you? By the way, what is your name? I'm so and so. Where are you going? Kwa hata kwa ndege watu unaweza kufikia kwamba hao ni watu wamekaa 5 years. Praise God. Hawaogopani because they are in the same class. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa low class ndio wakikutana kwa Simba coach, watu wataanza kupigana hapo. Usinisumbue wewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuwa yani mtu anataka kutoka hapa na jirani yake kwa kiti hapo mpaka Kakamega mpaka Kisumu bila hata Mungu watu kuongea. Watu wataongea na wameokoka. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kitu ikitokea nasema hata mimi sijui tulikaa na nani. Yaani wewe unaona tu adui, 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 adui ambayo ni adui, yani mtu ambapo yani wewe uko tu hapo. What is that? Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema hivi, if you have faith and I have faith, we see one another, we meet in the spiritual realm. Hallelujah. Ndio ni sababu nikakwambia hao men of class wakikutana, hata unaonaga hao watu wa parliamentarians wakati wanajadiliana wanaweza kupigana hata na maji, chupa ya maji, lakini wakimaliza, hi my friend, hey, today you are so harsh to me, lakini huku nje unasema hapana, kumeumana. Sasa Raila na Ruto wako wapi sasa? Wameenda China pamoja. Hello? Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Who is now campaigning for Raila? Who is now campaigning for Ruto? Nani amenyamazisha Wakenya? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Tokeni katika vitu ambapo haziko kwa imani. Hao watu wanajuanga kwamba Kenya hii ni ya Mungu. Kanisa, Bwana sifiwe. Sisi tumeshika vitu zingine ambapo tumeokoka. Hizo ni uchafu, hizo ni ujinga, hizo tutoe kwanza, hizo tuweke kando. Imani haiwezi kukuja kama uko na ujinga. Halo? Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna vitu zingine scrap, toa kwanza.
Unaona hata nyama ikitaka kupelekwa kwa bucha, kuna zingine maraprapu zinabakianga za maumbwa, hizo hazipelekwi kwa bucha, zinakaa yenge yenge, zikaa mbaya mbaya, hizo zinachongwa chongwa, zinawekwa huko, zinauziwa wenye maumbo maumbo, na hizo hoteli ndogo ndogo zile ndogo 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 zinapikia watu supu. Praise God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kipofu na Yesu wakishakuwa kwa imani, they see one another in the spiritual realm. Kanisa Bwana siwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumekubaliana hapo?
Amen.
Niendelee? Si mnataka mambo ya imani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nathanaeli alikuwa anataka kupinga habari ya Yesu, Yesu akamwambia, wakati naketi chini ya miti nilikuwa na wewe. Verse 27, when Jesus departed from there, two blind men followed him, crying out and saying, Son of David, have mercy on us. Walimfuata namna gani? Vipofu walifuata Yesu namna gani? Walimfuata Yesu kwa imani. Nimesema kwamba the look of faith to Jesus Christ. The look of faith to Jesus Christ. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hata ujenzi kama hii ili tujenge tukaone mpaka tukaangalie kwanza kwa imani, kwa imani. Praise God. Ndio itakamilika. Hallelujah.
Amen.
Verse 28.
28. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza fanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sasa angalia na upako wa Yesu ambapo inafufua Lazaro, imefanya mambo ya ajabu, imebadilisha maisha Peter mwana wa Jona kutoka kwa mvuvi mpaka kwa mvuvi ya watu, mtu ambaye alikuwa failure akaleta samaki meli nzima. Praise God. Yesu anataka kujua kama Yesu ndiye alitaka kujua, if people are doubting his anointing, what of me Wilson? Praise God.
Amen.
Inamaanisha kwamba any anointing that you doubt cannot help you. Hallelujah.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Any anointing that you doubt cannot help you, cannot change your life. Hallelujah.
Amen.
If you believe in the anointing that is ministering, that anointing will penetrate and will deliver you. Hallelujah.
Amen.
Yesu anataka kujua kama wanaamini ya kwamba upako ambapo ako nayo imetosha kuwakomboa. Upako ambayo ako nayo imetosha kuwakomboa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba unaweza kukua mahali, lakini hiyo kitu ambapo inaendelea mahali hapo, kama haujaamini kwake, hiyo kitu ni hadithi. Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I repeat verse 28. The Bible says, and when he had come into the house, the blind men came to him. And Jesus said to them, do you believe that I am able to do this? Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna hali nyingine ambayo unaweza kupitia mpaka unaamini ya kwamba hii nitatengwa na hii nikikufa, hii nitatengwa nayo nikikufa. Kuna hali nyingine ngumu ambayo unaweza kupitia kwa maisha, miaka nenda rudi, mpaka uamini ya kwamba hii hali yangu hii haitaondoka, hii nimezaliwa mimi hivi, hii hali hii ni yangu, hii haitaondoka. Wakati umeenda kwa Yesu na kuamini, vile uko hapa ukiamini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hapo ndio unaruhusu nguvu ya Mwenyezi Mungu kutoka na kukukomboa. Nguvu za Mwenyezi Mungu inakuwa sensa. Hizi vitu ambavyo unaona zimetengenezwa na technology, they learn them from God. Praise God.
Amen.
This sensor what in a sense kama kitu Yesu aliposikia ya kwamba wamekubali, wameruhusu that anointing, that power of healing that is in Jesus now to come out. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 29. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Hallelujah. Hii pia nilipokuwa nimeelekezwa hapa, pia nikagundua ya kwamba wakati mnapotembea, mtu ambapo mnatembea nayo, wakati mnafuata kitu, nyote kama amuko na imani moja, moja imani yake inaweza kufanya miujiza isitendeke. Haleluya.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua neno unaweza kusoma, but if you fail to understand the revelation of that word, that word cannot help you. I understood the revelation of this word. The Bible says in verses 29, then he touched their eyes. Wote. Yesu sijui vile aligusa tap tap. Praise God. Then he touched their eyes.
Amen.
Then he touched their eyes, saying, according to your faith, let it be to you. Hallelujah.
Amen.
Wote walikuwa na imani. Wote walikuwa na imani. Sawa. Wakati ambapo walikubali, tumeamini, wote waliamini. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoamini wote, Yesu alipowagusa wote wakakombolewa. Hallelujah.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Walipoamini wote ya kwamba hii anointing ambayo iko kwa Yesu hii imekutosha sisi kufungua macho yetu. Wakampa Yesu kazi rahisi. Ulisikia Yesu ameomba? Umesikia toka toka? Umesikia laana ilikuwa hapo? Umesikia madhabahu? Umesikia mtu alikuroga? Kuna kiwango ukianza kuoperate kwa imani, hata kurogwa hakuna mtu atamwambia watafanya kazi gani kama warogi. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Watafanya kazi gani kama warogi? Warogi na wachawi they are there. Na mahali popote unapoenda utaambiwa boma hiyo kuna mama hivi, boma hiyo kuna mzee hiyo, na kuna kila kijiji kuna mfalme ya wachawi ambapo roga watu. Haleluya.
Amen.
Kitu ambapo itanyamazisha masikio yako kutosikia maneno ya wachawi na maneno yote ni imani yako. Ukishakuwa na imani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukikuwa na imani, Yesu akikugusa na lolote ambapo ilikuwa hakuna inakuwa. Haleluya.
Amen.
Wote walikuwa na imani, haijalishi walirogwa, haijalishi walizaliwa hivyo, haijalishi ilikuwa namna gani, lakini kitu ambapo ilijulikana ya kwamba wote walipata macho, wote walipata macho. Praise God.
Amen.
Nimesema hivi, unaona kanisa kama hii, kanisa kama hii, wakati watu wako na imani, kitu ambapo huwa inampa Mungu utukufu na kila mtu anataka hiyo, kila mtu anataka baraka. Haleluya.
Amen.
God can bless everybody. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati kila mtu ako kwa imani, kwa kila shida ambapo kila mtu anakuja nayo, akikuja ataamini ya kwamba pale nikiingia nitapona. Utapona kwa sababu gani? Umekuja kama uko na imani, na imani ambapo iko hapo, ambapo kusanya watu itatoka na kukutana na shida yako na wewe umekombolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I repeat verse 29 again. Then he touched their eyes, saying, according to your faith, let it be to you. Sasa wakati ambapo uko hapa, unaona, if you see great thing, greatness comes by two dimensions. Greatness comes by the use of mind and also by your faith. Hallelujah.
Amen.
Unaweza kukuwa na akili mzuri kabisa, lakini hauna imani. Hallelujah.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
That your mind will direct you on what to do at the right time.
Your mind, the use of mind is to give you direction and to channel you and to position you and to guide you. Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
But your faith will allow the fulfillment of God, will make God to accomplish it. Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa na ajenda mzuri sana katika maisha, lakini hazitimii. Kwa sababu gani? Nguvu ambapo hufanya vitu zikamilike hakuna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unahitaji imani for the accomplishment of your things. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ndio sababu ukisoma in the book of Psalms 127 anasema, na mjenzi akijenga bila Mungu amefanya kazi bure, na mlinzi akilinda mji bila Mungu kazi yake ni bure. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha kwamba wakati unapojenga unahitaji imani kubwa ya kwamba it is not me doing but Jehovah is doing. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea mzuri.
Amen.
Sasa mara nyingi watu wanafeli kwa sababu huwa wana make the use of mind alone. Hallelujah.
Amen.
If you make the use of your mind, watu wote ambapo walihusisha Mungu kwa vitu ambapo wanafanya, vitu ambapo hawajui, walifundishwa wakafanya vizuri. Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Verse 30. Verse 30.
Mstari wa 30. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
And their eyes were opened, and Jesus surely sternly warned them, saying, "See that no one knows it." Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaonaga hizi vitu ambapo zimekuja ya kwamba watu wa imani wanatangazwa tangazwa. Watu wa imani huwa hawatangazwangi hivyo. Watu wa imani, Yesu hakutaka ajulikane publicly ya kwamba alikuwa anataka watu ambapo wanakuja kwake akutane na wewe na akute imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mambo ya anointing sio kama mambo ya supermarket.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya anointing sio kama mambo ya supermarket ambapo inawekwa Naivas. Hii ni kitu ambapo unaona vile hatuna signboard. Tunaamini ya kwamba mtu wa imani hata akienda kwa kanisa ingine ibada inaendelea, yeye anasema kwamba nimepotea tu, lakini mimi naenda CORNERSTONE. Haleluya. Mimi nikifika CORNERSTONE ndio nataka.
Amen.
Kuna kitu kiko pale ambapo mimi najua. Kuna mama alikuwa anatoka Samburu, umeshafika? Oh, ndio sababu kuna imani. Yule amesafiri kutoka Samburu, amewacha tu makanisa yote, amekanyaga chini. Aliniambia, "Servant, I've been following you online when you are teaching." That is what he told me. Ndivyo mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Those are women of faith in this generation that they choose, they know the man of God.
Amen.
When they are teaching, Yesu akasema kwamba tutawajua na matunda yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia our teaching bado iko katika hali ya ufukara ya ajabu ya kwamba inakuwa captured na simu. Haleluya.
Amen.
Ambapo saa zingine tunaenda offline, saa zingine tunaenda hivyo, lakini mtu wa imani anafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa imani anafuata, anafuata. Mtu wa imani anafuata. Praise God. Mtu wa imani hataangalia imeenda off, hataangalia na mbona madhabahu haijapangwa, mbona nini na nini. Ibada zetu ukiangalia our status. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa imani ndiye anaweza kufuata. Mtu wa imani ndiye anaweza kufuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye sio na imani, nimeona mama wa Kilifi pia amefuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amewacha hizo JCC na takataka zote na hizo life na nini na nini na mbwembwe zote, anasema kwamba mimi napenya naenda CORNERSTone.
Yesu hakutaka watu wakuje kwake bila imani. Alikuwa anataka habari yake ikae katika siri, ili watu ambapo wanakuja wakifika wasitoke tu bila kuona miujiza, watoke na miujiza. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu hakutaka ijulikane.
Amen.
Ikijulikana watu watakuja wengi, lakini wabadilike, kwa sababu wanakuja tu in the flesh. Tunakubaliana kanisa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msimwambie mtu hii jambo, hii jambo msimwambie mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi saa ingine natembeanga hapa, nikishafika huko na mwingine anasema huyu ndio wa Cornerstone huyu, na hapana, yule hawezi, yule anakuanga na mabodyguard, yule hawezi kutembea hivi hivi. Na dakika kidogo nasema napanda hii tukutuku, dakika kidogo tena napanda hii bodaboda. Sasa wanasema "Ah, huyo si yeye." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Usikue katika hali ya kwamba wewe ni malaika. Wewe vile wanavyofikiria isiwe hivyo. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakutaka ijulikane ya kwamba yeye iko hivi na hivi. Alitaka watu ambao wanakuja wakuja kwa imani.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
31. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
Injili huwa inaenda namna hiyo. Injili huwa inaenda namna hii, namna hiyo. Injili inaenezwa na watu ambapo wametendewa. Injili huenezwa na watu ambapo wametendewa.
Amen.
Walitangaza nchi yote, watu vipofu, ufukara, walitangaza namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Mungu ikitaka kwenda kwa imani itaenda.
Taenda.
Tunaona bado mmekataa amen. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiwa katika hiyo hiyo, read Luke chapter 17 verses 5 to 6. When your faith is increased, you increase in understanding, knowledge and wisdom. You increase in the word of God. You increase in faith, in prayer. Hallelujah. Vile ulikuwa akiomba, mtu wa imani aombi hivyo. Mtu ambapo ana imani huomba na kuchoka. Mtu mwenye imani achoki. When you increase in faith in the word of God, you will understand that you will meditate for the word of God. Hallelujah. Men of faith in the word of God, they meditate. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
They meditate. They read and they understand the revelation of that word. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Neno yoyote ambapo hauna revelation kwake haiwezi kukukomboa, kwa sababu you don't know the formula. Kitu ambapo baada ya au kuona huduma imepamba moto, mambo inatendeka. Wakati ambapo umeinuliwa kwa imani, kama wewe ni worshiper, utaanza kuworship katika kiwango nyingine. Kama wewe ni intercessor, utaanza kuintercede katika kiwango nyingine. Unaona kama hapa sasa we need men and women that Jesus have increased their faith. Or before we start our service, wanaweza kuomba na kulia, wanaweza kudai mama moja ambapo hajawahi kuzaa, ambapo amepita miaka ya kuzaa, ambapo madaktari wamesema na wakafunga faili yake ya kwamba we hautazaa. Wanadai kwa Mungu kwa maombi ya imani, anapokanyaga ground ya cornerstone, Mungu afungue tumbo yake. Haleluya!
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Wanadai na unaona kuna maombi ambapo unaweza kuomba dakika 10 na mtu akafikia kwamba you are intercessor, kumbe wewe you very far, very far. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Vitu ambapo zinatendeka za Mwenyezi Mungu Zinahitaji watu wa increase kwa imani. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ume increase kwa imani, kitu ambapo unatenda hata ukizeeka uzee haitakutatiza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mahali vijana wanaangamia, wazee hawataangamia. Wakati wewe you increase in faith, vitu ambavyo ni chache wewe utaona ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mitume wakaomba Yesu. Yesu akawaongezea imani, wawe watu wa imani, ili vitu ziende vile inatakikana, vitu ziende vile inatakikana. Haleluya. Wakati uko kwa imani, when you are open of faith, when men of faith, the Bible says, let the weak say they are strong, let the sick say they are healed, let the poor say they are blessed. Those ushuhuda yako ambayo unatoa, mtu akisikia ni kama ambayo umepaka prado yako huko nje, ni kama ambayo uko na flats kama 10 ambapo unachukuanga rent, na ukitoka hapo unaenda kwa kibanda yako. Huyu mgeni kama wewe akasema, yule ndio mama alishuhudia ananunua kwa kibanda, nafikiri ananunua kwa mall, kumbe you are the owner of kibanda, hiyo ndio asset yako. Mtu wa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu wa imani. Hiyo ndio to be in charge. Umekanyaga shetani. Wakati nataka kukuambia kwamba you are poor, na namwambia no, I'm rich. Sasa atakubabaisha wapi? Kanisa, Bwana asifiwe. Yesu alinyamazisha shetani baada ya kutoka kwa maombi ya kufunga. Wakati shetani alikuja na chakula, shetani alikuja na mali yake. Yesu akamwambia sore, mwanadamu hawezi kuishi kwa mikate peke yake bila neno. Haleluya. Yesu alielewa ya kwamba neno ni chakula. Praise God.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zingine ukiwa kwa imani zitafunuliwa kwako, zitafunuliwa kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wakati ambapo unaanza kuishi maisha ya imani, baada ya imani yako kuinuliwa, you will live a life of confidence, a life of victory, a life of overcomer. Haleluya.
Amen.
Utaishi kama mshindi, au babaishwi. Hali yote ambapo nakuja unasema kwamba Daudi akarifaa victory ambapo Mungu alimtendea, akashuhudia ya kwamba mimi wakati nilikuwa ninalisha kondoo, simba ikikuja na dubu, mimi nilikuwa nafuata na kutoa kondoo kwa mdomo ya simba, na ninararua mdomo yake. Hata huyu Goliath nitamaliza. Haleluya.
Amen.
Kama uko na imani ambapo imekuruhusu unaweza kukesha, unaweza kukesha. Bwana apewe sifa. Hiyo sasa ni imani ambapo inaweza kukuruhusu hata wimbi na mbingu ishuke. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaona, wakati mtu anataka kuanza kufanya kitu, watu wana people look on the allocation area. Na hiyo area, is it nice for my business? Ah, mbona sioni watu? Mtu wa imani angalii hivyo. Mtu wa imani angalie location. Kila location ni mzuri, ni mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Utakumbuka our God is a God who makes a way where there's no way. Hallelujah.
Amen.
Wewe unaenda, watu watakuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wakati mimi nilianza kanisa katikati ya mabwenyenye, darada katikati, darada katikati ya watu, huku ni manyumba, huku ni manyumba, huku ni manyumba, huku ni manyumba. Ukipaza sauti ni manyumba yote, wanadamu wanakusikia. Lakini sasa huduma inatoka katikati ya watu inaletwa msituni. Kama una imani utoki. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ukifika hapo nasema, na watu watatoka wapi? Watu watatoka wapi? Saa hii ndio najua watu wanaishi huku wingi, walikuwa hawana njia. Watu wa imani wamewatengenezea njia. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baraka ya kwanza na miujiza ya kwanza, wakati unapotaka kujua nguvu za Yesu na matendo ya Yesu, omba imani yako inuliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua wakati uko kwa imani hata au Mungu anafanya tu vitu kwa ajabu. Mimi juzi nilitoka hapa faragani na nikaenda nyumbani, na tena dakika kidogo natoka nyumbani. Kumbe yule mtu anafanya kazi kwangu alijua mimi nikitoka wanga nimetoka, lakini siku hiyo Mungu alinileta. Kumbe asasanya vitu zangu kwa store, ameweka kwa kichwa yake gunia hivi, anaenda tu hivi, anaenda tu. Dakika kidogo gari yangu haigurumi. Akashtuka tu nimesimamisha gari hivi, na nikishasimamisha gari hivi na natoka kama polisi. Kuja hapa. Ninaona naanza kutetemeka. Fungua hizi vitu. Nikaingia kwa gari haraka. Hata nikamhurumia. Akaanza kupiga nduru, akaanza kulia, anatetemeka, ananiambia usiniue. Nilimwambia hapa kwangu ukifanya kazi nikikupata na makosa I shoot you. Bwana sasa. Sasa alijua bunduki inaenda kwa cocked kwa sababu ameshikwa ni mwizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nikasema Mungu napenda watu wa imani. Mali yangu yote ilikuwa inaenda. Alisanya vile vitu ziko very sensitive. Akasanya, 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 akasunda kwa gunia, anaenda sasa. Anaenda kuuza. Tena arudi kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ulinda watu wa imani. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Sio ati ni story ati mtu amemshika. Tunakutana tu hivi, anaenda na mimi naenda, nikashika breki kwa mguu yake, nikamwambia fungua gunia, tukaregesha gunia nyumbani, nikamwambia sasa toka. Wakati ai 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 ai, mwanadamu alisweat. Nikasema basi hii pepo ya wizi ndio inatoka.
Amen.
Pepo ya wizi inatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo mingi wacha kuhangaika. Mungu akiamini ya kwamba vitu zitajulikana, Mungu atafanya kama Mungu. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atafanya kama Mungu. Mungu akitaka ukishainua imani, Mungu atafanya kama Mungu. Nikasema basi mimi sasa tena ni watchman sasa, nimeshika mateka. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usikose kukuwa na imani. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sasa hata wale watu walikuwa nyumbani hawawezi kujua hiyo, mimi ninakutana naye mimi mwenyewe. Praise God. Verse 6.
Mstari wa 6. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe cha haradali, mngeuambia huyu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Be pulled up by the roots. Wakati ambapo uko na imani, kama unaponwa, chembe chembe ya ugonjwa yote inatoka.
Natoka.
Kama uko na imani, kama unabarikiwa, chembe chembe chote cha ufukara inaenda. Haleluya.
Amen.
Vitu ambapo zinatolewa na imani zinatoka once and for all. Haleluya.
Amen.
Inatoka na mizizi yake. Ikitoka na mizizi yake hakuna kitu itaota tena. Imeenda kabisa. Kama mngekuwa na imani. Imani huwa haitakikani kubwa. Imani kama uko nayo kidogo kama mbegu ya kadayo, it is small and tiny. Small and tiny, but it has so power. It has full of power and authority. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu nilifundisha hapa usiku, nikaeleza watu this season that we are in charge, worship must change, na nikawa demonstrate worship na nikawaelekeza weaknesses ambapo ziko na walelani. Ndio iko katika.
Amen.
Uliona ina make sense?
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwanza nilifundisha watu ya kwamba Paul akamwambia Timotheo, ujue this end time kutakuja wakati mgumu. Sasa hii nyakati hii mpaka ujue ya kwamba unahitaji imani ya kukabiliana na nyakati mgumu.
Ngumu.
Haleluya.
Amen.
Hii nyakati mgumu don't blame Ruto. Kanisa Bwana sifiwe.
Amen.
Hii ni nyakati za mwisho, kutakuja wakati mgumu sana. Sasa kuwa na imani ya kukabiliana na nyakati mgumu. Wewe unaweza kukaa hapa na ujui ni nyakati mgumu.
Kuna mama hapa yule ambapo alipoteza bwana yake, amekaa na almost a month, alikuwa ikatwe nyama tu katika mwili yake, ambapo ipelekwe kuangaliwa kansa yake ni aina gani. Bado juzi alikuwa ni afanyiwe tena, dakika kidogo akufanyiwa, ati sijui nini nini, bado anakaa tu Msambweni, bado anakaa tu Msambweni, bado anakaa tu Msambweni. Watu wako na shida. Huyu mama walienda kwa mazishi, huyu mama Jumamosi kama leo, nini ilitendeka? Dakika kidogo mwingine tena. Kwa hiyo huyo ambaye alikufa alikuwa wanaenda kwa kanisa, kichwa ikaanza kuumuma, akabaki bila kuenda, akakufa wakati watu wako kwa kanisa. Dakika kidogo, watu wangapi walikuwa wanakufa kwa boma?
Watatu tena.
Watu watatu tena. Akakumbuka mtumishi yao, mtumishi omba. Nikamwambia nimeshaomba, hakuna mtu anakufa tena, lakini watu walikuwa wameshaanguka. Na hivyo ndio vile watu wanakufanga kwa hiyo boma. Sasa imejulikana hivi ndio vile watu wanakufa. Kuna vitu ambapo zimejulikana wakati uko na imani. Yeye alikuwa anataka baada ya ibada kama hii ni drive tena niende Lunga Lunga. Nikamwambia hapana mama, hiyo maombi imetosha. Mtu amekufa tena.
Ametulia.
Kanisa, Bwana siwe. Bwana pe sifa. Wakati uko na imani, Mungu wetu hana shida na distance. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu hana shida na distance. Well, so long as you operate by faith. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama mungekuwa nayo kidogo, mungeng'oa na mizizi yake. Kama kuna mtu wanga anakuroga, kuwa na imani ya kung'oa yeye na mizizi yake. Yaani umemaliza mpaka wajukuu yake hata kuroga. Hata wale ambapo inakuja fourth generation hata kuroga. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana pe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kuna vitu ukitoa kwa imani, kuna vitu ukitoa kwa imani, hiyo kitu umemaliza kabisa. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bado nafundisha. Point number 4. You must put yourself in a position where God will incline his ears to you. Wakati ambapo uko kwa kanisa, vile umekuja hivi, katika vile unavyokaa, how you set yourself, how you steady. Unaona footballers ama wanariadha, wakati ambapo unataka kuanza mbio, kwanza anapasa misuli, anakaa katika hali ya kwamba hakuna muscle pull itakuwa, masikio yake iko sawa sawa, ambapo atasikia filimbi pa na anatoka kwa wakati ufao. Yeye na filimbi wanatoka pamoja. Haleluya. Mpaka mtoke pamoja. Ili ukombozi itimie, mpaka mtoke pamoja na with that word. Wewe you are ready and that word is ready. Tata. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Bwana pe sifa.
Amen.
Unaona ukiwa hapa kuna kitu ambapo unataka mpaka uhakikisha kwamba imani yako imekuweka mahali ambapo Mungu atatega masikio kwa maombi yako. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Wakati unapokuja njiani, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu ya kwamba mimi ninaenda pale, uniweke katika mahali ambapo utatega masikio yako kwa maombi yangu, utanisikiliza. Mimi sitaki kutoka pale bure, ninataka nikitoka pale nitatoka na ushuhuda, nitatoka na ushindi, nitatoka kama nimejibiwa, nitatoka kama nimekombolewa. Haleluya.
Amen.
Demands positioning yourself. Hallelujah.
Amen.
You must put yourself in a position where God will incline his ears to you. Hallelujah.
Amen.
In the book of Psalms, chapter 40, verses 1 to 3. Karibu.
Matters how you position yourself. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, I waited patiently for the Lord. I waited patiently for the Lord. If you are waiting something from the docket of God, if you are patient, you have confidence. You are waiting as if you have received it. You are waiting beyond doubt. Hallelujah.
Amen.
Unajua ya kwamba Mungu huyu aliyemtendea Abrahamu, Mungu huyu aliyekumbuka ana Shilo, huyu ni Mungu. Mimi ninamngoja tu kwa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Ninaamini ya kwamba atatenda. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. I waited patiently for the Lord and he inclined to me and heard my cry.
Amen.
He also brought me out of a horrible pit, out of a miry clay, and set my feet upon a rock, and established my steps. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu vyote ambapo kama ni biashara ilikuwa imeenda kombo, God will establish it. Kama ndoa ilikuwa inatatiza, God will establish it. Kama anything else ilikuwa problem, God will establish it.
Amen.
And God established my step.
Amen.
Every step you make, you make as a strong man.
Amen.
Every step you make, you make as somebody who is delivered. Every step you make, you make as somebody who has been waiting for the Lord patiently, and God is in his life. God has done something for you.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. When God established you, the enemy cannot touch you. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe unakuwa ushuhuda wakati unaingia, watu wanasema ndio yule alikuwa hivi na hivi, alikuwa hivi na hivi. Mungu ndiye amemfanya hivyo, Mungu ndiye amemfanya hivyo. God has established him. What he has done, he has been waiting patiently. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ambapo unangoja, unaona hivi sasa, vile mko hapa, vile mko hapa, kila mtu akona mbinu yake ya kutafuta Mungu. Kuna mtu anatafuta Mungu, lakini wewe huwezi kujua. Wewe unaweza kuona tu outcome. Praise God.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu utafutwa, na wakati unatafuta, ngoja Mungu. Huwezi kungoja mambo ya Mwenyezi Mungu kama huna imani. Unahitaji imani.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu atakutoa katika horrible pit. Horrible pit. Horrible pit hii ni pit aina gani? Ni kama ambapo ulizikwa ukasahaulika. Smeary soil ni udongo ambapo ukijaribu biashara unaanguka tu, ukijaribu relationship unaanguka tu, afya yako pia ndio hiyo. Chochote ambapo unafanya is not working. You are in a smeary soil where you cannot stand, where you cannot know, you cannot be known, where you cannot be heard. You are living as if you are dead. Hallelujah.
Amen.
Hapo ndio Mungu hutoa watu wa imani.
Imani.
Kanisa, Bwana asifiwe. Hapo ndio Mungu anatoa watu wa imani. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona namna tunavyoingia kwa imani. Mimi Mungu wakati ananiita aliniambia nitakuwa ninahubiri katika nchi moja na nchi 172 inanisikiliza kwa satellite. Sasa wewe ukiangalia na macho yako hivi vile itakavyokuwa, wewe huwezi kujua itakuwa namna gani, lakini now I'm in a smeary soil, but God one day will establish me because I'm waiting for something.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijua sasa I'm not waiting, wakati ambapo utaona sasa sikuja hapa kwa mkesha, sikuja hapa kwa Morning Glory, ujue sasa mtumishi sasa finish. Ndoto yake na maono yake sasa iweze kutimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona saa 10 ikifika, gari yangu imefika hapa. Bwana asifiwe. Iwe nimechoka namna gani, utasikia mimi nimefika hapa. Hakuna ibada ambapo itaendelea kama mimi niko hapa, hata mimi nimechoka, niko nyumbani, sitafika hapa. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu I know where I am. Still I'm in a smeary soil. I'm in a horrible pit. But I'm waiting for the Lord patiently.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo hii state hii haitakaa hivi, hata hii tena bado tutaporomosha.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Usione hii tena itashuka chini. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tena kutajengwa nyingine. When God established something, hallelujah, He established the foundation of earth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ndio aliweka hii kwa mkono yake. When the hand of God established somebody, praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hali yote ambayo unakuwa unapitia, hiyo shukuru Mungu ni ushuhuda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes it's better to know yourself and know the situation that you are passing, then approach God with your situation. Usiende na msisimuko. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi Wilson nikihubiri sionaki ati kuna upako nyingine is above my anointing. Mimi najua I only admire the anointing of Jesus and Jesus alone. Sisikii ya kwamba kuna mwingine anaenda wapi, sisikii mwingine anafanya nini, sisikii mwingine amefanya nini. I don't hear and I don't listen to those nonsense. Hallelujah. I listen to the voice of Jesus and Jesus alone. Because if I remember how God raised Jesus of Nazareth, how God anointed Jesus of Nazareth with power and authority. Hallelujah. Praise God. Praise Jesus. Wakati ambapo unataka kwenda mahali ambapo shetani atakugusa, usifuate mtindo ya mtu mwingine, fuata ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wanga ninajua ya kwamba vitu ambapo ni sijui nitafundishwa, mahali ambapo sijui nitaelekezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hello? And establish to me. Wewe unajuanga wale watu ambao wanajua kuangalia, nasema the man who want to marry me, he look established. He look established. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo hautaangalia umeingia na suit, hautaangalia umeingia na nini. How you look, you look established.
Amen.
Is enough.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the Lord establish you in all area in life.
Amen.
He established David the son of Jesse. He established him. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikumarisha, wewe unafikiria, Paul anasema ati Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwa upande wetu, hao watafanya nini? Wakati Mungu anaanza kukumarisha, Mungu kwanza huwanga anaogopa aibu. Mungu anaheshimu jina lake na neno lake. Wakati nataka jina lake inuliwe kupitia kwako na neno lake inuliwe kupitia kwako, Mungu atafanya vitu kwa fujo. Mungu atafanya vitu kwa fujo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ana fujo when God is establishing somebody. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwanza leo kubali ya kwamba you are somewhere and there is somewhere that you are heading where your education cannot reach you, where your money cannot take you, but God can take you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Siri ya kukuja mbele ya Mwenyezi Mungu, we are coming so that the Lord to establish us, Lord to deliver us in the level that we are. God is a God of levels. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Unaweza kuomba tu mbele ya Mwenyezi Mungu, establish me my maker, establish me. I accept the situation that I'm passing through right now, but establish me. Hallelujah.
Amen.
Wakati huo level of your maombi itashoot. Ibada zote wewe ndio mtu wa kwanza. Wewe you are more than a bishop. You are the founder.
Kwa sababu unajua kwamba kuna kitu ambapo Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We are in verse. Yes. Welcome.
Mstari wa pili, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi.
Kuna shimo la uharibifu. Uko na shimo ambapo inaharibu tu watu, wewe uliharibika. Haleluya.
Amen.
Continue.
Toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Continue.
Tatu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ulio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wanatumainia Bwana kwa sababu wewe bado uko shakala bagala. Wewe bado hujamarishwa na Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kiwango ambapo sasa watu wanasema kwamba njooni muone, njooni tu muone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njooni tu muone na macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anataka wewe, Joshua, Mungu ndio alifanya akajulikana. Mungu ndio alifanya akajulikana. Mungu atafanya wewe usimame wema katika vitu ambavyo hujui. Watu watasema, na nani alimfundisha? Ulifika hapa namna gani? Don't joke with God.
Amen.
Niliruka hiyo verse 2, there's a point that I did not explain. The Bible says, out of the smeared clay and set my feet on a rock. And set my feet on a rock. Wakati ambapo Mungu ameweka miguu yako katika mwamba hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fine, you are financially fit. Health wise you are fit. Hallelujah.
Amen.
Na pia unapata kibali mahali popote unaenda. Mahali popote Yesu alienda alifanya nini?
Alitenda mema.
Bwana apewe sifa. Miguu yake iliimarishwa.
Amen.
Miguu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe mahali ambapo umefika, maisha ya watu inabadilika. Maisha ya watu inabadilika.
Amen. Amen.
Unajua siri, unaweza kuomba God bless me na ujui the secret of blessings. Mwambie Mungu, ninataka kubadilisha maisha ya watu.
Amen.
Ninataka kubadilisha maisha ya watu. Mimi ninataka kubadilisha maisha ya watu. Haleluya. Sasa hapo you are giving God hard time. Wakati wowote you are remembering the people of God and you speak well about them, you are telling God to do something that you have never done.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati wote we are speaking and remembering the people of God, His own people. He called them my special people, the precious people. They are kings for the Lord. Hallelujah. If you remember them and you speak about them before God, hey, unamwambia Mungu, Mungu sasa anza kuachilia vitu, anza kuachilia vitu, anza kuachilia vitu.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Wakati nilienda kutembelea mama pale Msambweni na nilipotea. Unajua vitu zimejengwa kule mpya mpya. Mimi nikaenda nikaambiwa wodi wanawake huko, kumbe nikaingia kwa maternity. Namwambia nimefika, kuna pata wanawake wamelala huko. Akaniambia ani huku, nikitoka niambia huku. Nilipofika pale basi nikakwambia, tukaongea, akaniambia unajua wakati tulikuwa tunakujenga kufanya usafi hapa na kuleta msaada hapa, hizi zilikuwa zijajengwa. Nikamuuliza tulikuwa na wewe? Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na wewe pia. Unajua unaweza kuwa na watu wengine na hujajua kama uko nao. Nikamwambia kama uko hapa wewe, maombi yako iko hapa. Maombi yako yenyewe iko wapi? Hapa. Haleluya.
Amen.
You are doing it for the people of God. You are sending your prayers. Sasa maombi yako iko hapa. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Nikamwambia hapa maombi yako iko hapa. Maombi yako iko hapa. Sio watu wagonjwa kama hao ulikuwa kuwahudumia, basi maombi yako iko hapa. Haleluya.
Amen.
Verse 3. The Bible says, He has put a new song in my mouth, praise to our God. Many will see Mungu ameinua mtu. Unaona sasa wewe brother Nebe, wewe pale Robinson unaweza kuwa resident manager, lakini wewe kwa akili yako unasema wewe ni driver. Sasa wewe ukiamka unaamka kama driver, unaenda pale kama driver, unaomba kama driver. Imani see the position that is above you. See that higher position that is above you. Ukiona sasa Obama ku penetrate in America mpaka awe the president of superpower nation, kuna vile alivyokuwa mtu wa imani. Kwanza alioverlook he is not a Kenyan. Akadevelop the mentality, thinking capacity, behavior and character of American. And he went to the above kule kukaguliwa na uwe governor peke yake, uwe MCA, mpaka uwe mtu sawa sawa. Hiyo ni mzee wa kijiji. Kanisa Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana sifiwe. Kule kwanza they must measure the use of your mind. They must see your faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, I'm above you. Yesu akasema kwamba wakati Yesu anataka ku exercise his faith, ama anasema kwamba the way you see me, I am from above and I am above all. If you want come from this level to allow God to put a new name in you and a new song, know that you are from above. You are above all.
All.
You are above poverty. You are above sickness. You are above weakness. You are above failure.
Amen.
You are above all.
All.
Mahali watu wanafeli, wewe utafeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Start operating that you are from above. Bas. Hapo sasa mama, ukirudi kwa kibanda yako unarudi kama mtu ambaye is from above. Sasa pale kwa kibanda yako unaweza kulala kibanda na kwa kikochi yako kunapatikana euros, kunapatikana dollars. Ukichukua kikochi yako watu wanasema namna gani? Wazungu ambao wameingia wanatafuta kibanda yako. Wazungu wote ambao wameingia wanatafuta kibanda yako. Yaani watu wanasema kibanda yako iko namna gani? You are above. Miguu yako imemarishwa juu ya mwamba. Haleluya. Usikuje tu kwa kanisa kwamba mimi ni mshirika nimekuja. Ati yeye ainuliwe Bwana mabwana, alafu naingia dakika kidogo alafu naenda. Watu wanainua Mungu the whole day. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza Friday hapa tutakuwa na maombi ya 8 hours. Tuta calculate 8 hours non-stop. 8 hours non-stop. 8 hours non-stop Friday. Mtu ambaye anataka maombi ya 8 hours non-stop, come here. Tutaanza maombi 8 hours non-stop. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa Bwana siwe.
Amen.
Kuna hiyo ni maombi ya imani. Jacob hakubarikiwa hivi hivi. Jacob jina yake kubadilishwa kutoka kwa Jacob kuwa Israel. Mungu aligundua ya kwamba huyu amepigana na wanadamu akashinda, na akapigana na Mungu pia akashinda, na walipigana the whole night. Tunakuja kupigana the whole night. Hizo vitu wao watu ambao wamekuroga hawatakuroga tena, watakuroga na umewashinda. Haleluya.
Amen.
Mama, ukishashinda mtu tena atakuroga. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
The Bible says, many will see it and fear. Watu watakuwa wanasema, hii ndio Mungu. Vile Mungu anamtendea watu. Yaani katika ndio siku hizi ndio hivi. Hizi vitu ambapo unakamata kamata hizi za ufukara ufukara hizi, mara saa nyingine moto imeisha kwa simu, mara simu imeanguka, mara nini nini. Hizi watu watashangaa.
Amen.
Kama unaomba Mungu hii ndio itakuwa profession yako, anza kufinya macho yako na kuanza kupractice, nunua miti nyingine nzito, anza kuzoea vitu nzito, kuanza kumulika kanisa hivi ya kwamba wewe ndio unamulika kanisa, vitu zinakuja.
Amen.
Watu wakikuona nywele yako sasa hivyo, hiyo secretary anakupeleka kwa the best salon.
Amen. Amen.
Na mguu yako utakuwa unasugua na mawe, unaenda na kitu unasuguliwa mpaka kucha yako. Yaani umesugua sana na mawe.
Amen.
Nani ati kuru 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 na hata kwenda kwa kanisa. Hiyo sasa utakuwa ukisugua kung'ang'ana. Sasa unaandaliwa.
You are state property. Wewe ndio una capture ibada za Cornerstone.
Amen.
Sasa wewe uko kwa docket ya secretary, anahakikisha Katina anaenda kwa
Amen.